Hey, mtazamaji wa Galaxi Media, mambo vipi? Nimekuja kupiga story na moja kati ya artist wanaokuja kufanya vizuri kabisa katika game ya kimuziki, wanamuita Nuh African. Sasa Nuh bwana amegawanyika, yuko sehemu nyingi. Namuona katika fashion, namuona ni stylish, I don't know, video vixen, I don't know, msanii anaimba, we don't know, but through Gal Vibe Galaxi Media utajua ni nini hasa Nuh African anafanya. Habari yako?
Safi, uko poa?
Niko poa, karibu.
Asante sana.
Okay, first of all, kama ni mtu kwa mara ya kwanza anakuangalia kupitia Galaxi Media, anataka kujua Nuh ni nani?
Nuh ni msanii ambaye amegawanyika kwa sehemu nyingi sana. Ni model, video king na navalisha wasanii, pia ni designer, pia ni naimba. So nipo katika sanaa kwa ujumla, pia naigiza. So yani nimeingia moja kwa moja kwenye sanaa. So vitu vyote ambavyo vipo katika sanaa mimi nafanya.
Wanamuita Matpapa, si ndio?
Yeah.
Ukimtaka huku utampata, ukimkosa huku utamkuta huku, ukimtaka kule utampata. But okay, unaweza ukawa Matpapas but ukawa na main kitu ambacho unafanya, yani ukimzungumzia Nuh direct ID yake ni hii hapa. Yes.
Idea yangu moja kwa moja ni video king. Yeah, kwa video king kwa sababu ndio imenikutanisha na talenti zote hizo. So siwezi kuiacha video king, ndio maana nimeipa main kwa sababu nilivyoingia kwa video king ndio imenifanya niweze kuimba, imenikutanisha na wasanii niweze kuwavalisha. Kwa main kabisa ni video king ndio imenifanya nitambulike kote huko. Kwa hiyo ndio main kabisa, lakini mi kwa sasa hivi na focus sana pia kwenye music kwa sababu ndio kitu ambacho ni kipya kwangu, kwa na kifocus sana kwenye music. Lakini model nipo, kitokea video nafanya, kitokea runway za modeling naenda kufanya, kitokea commercial hizi za mambo ya matangazo pia nafanya. Yeah.
Okay, ulianza modeling muda gani labda?
2019.
Okay, it's a long time by the way.
Yeah. Yeah, 2019 nimeanza.
Yeah, ulikuwa na inspiration labda kutoka kwa mtu fulani au walikwambia tu you're cool, you're cute, so unaweza ukafanya vitu kama hizo?
Yeah, wapo waliofanya mimi niwe hivi. Kuna madirector, Director Gumbo, shout out kwake, amenifanya nifike hapa kwa sababu yeye ndo ameniona katika video na yeye alikuwa ananipa support sana. Kila video itakayotokea, haijalishi itakuwa ya gharama kiasi gani, lakini alikuwa ananipigia mimi simu ili nifikie malengo, kwa sababu alikuwa ameshaniona kwamba okay, Nuh Africa anaweza kufika sehemu fulani. Kwa Director Gumbo ndo alinifanya mimi nizidi kuonekana, nizidi kupenda kazi yangu. Aliniambia, kijana, una kitu sana, upo tofauti, komaa huko. Kwa ili nizidi kuonekana, kila video itatokea naenda kufanya mimi, hata iweje, hata kuwa na mtu gani ipo bora, lakini mimi itanifanya niwe bora zaidi. Yeah.
Okay, wakati unafanya mpaka sasa hivi umeshafanya video king kwa muda mrefu, labda watu wasiojua na wanaochukulia video king as ni kazi fulani, I think we understand changamoto nyingi kwa jamii yetu ya nje. Video king kwanza unalipa kabisa, yani direct kwamba naweza nikanunua kitu fulani, nikanunua gari, nyumba, nikaendesha maisha yangu through video king.
Yeah, video king inalipa sana, lakini ulipaji wake inategemea na wewe. Unajua kila kitu ili ukipe thamani au ujipe thamani ndio tutakupa thamani. Yeah, kwa utakavyojifanya wewe hauna thamani basi hawezi kukuthamini. Tunaona watu wengi hawajaendelea kwenye video king, wanafanya video kubwa lakini bado ni nothing. Sasa madirector wanaangalia pia wewe unavyojisamini na kujipa thamani kwamba okay, mimi sio mdogo ama mimi ni mdogo lakini ninajiweka uthamani fulani. Kwa wale watakaokutafuta wanajua kabisa huu brand yake ni kubwa, watakuja na hela nzuri. Lakini ukijiweka wewe ni local wa kawaida, automatically hawezi kukupa kwanza kazi, na hata kama akikupa kazi atakupa zile kazi ambazo hazina thamani, kazi ndogo. Kwa ili uwe na thamani na ufike mbali uonekane okay una thamani katika modeling, lazima ujiweke kwanza thamani, brand yako iwe imenyoka nzuri, usipige picha mbaya, usiwe pia na kashfa mbaya, basi utakuwa na thamani na kazi yako ya modeling itakupa mafanikio mazuri tu.
Okay, kuna changamoto ambazo watu wanakutana nazo ambayo wanasema kwamba mimi bwana, hii ilinifanya nisitamani tena kufanya kazi hii. Labda Kokonu, wewe uliwahi kukutana changamoto gani iliyokufanya mpaka aisee ukatamani aisee, jamani, huu video king niachane nao?
Sijawahi kukata tamaa wala hamna kitu kikubwa ambacho kimenifanya mimi niache au kinini. Japo changamoto zipo, lakini changamoto kwangu mamangu aliniambia kwamba alinipa msemo mmoja.
Changamoto ifanye kuwa fursa siku zote. Kwa hiyo hata kama kuna changamoto kubwa ambayo nimeipata ambayo haielezeki au inaelezeka, lakini mimi naichukulia kama ni changamoto ya kupata fursa nyingine. Kwa hiyo ile changamoto yangu naifanya kama okay, ni changamoto ya kunifanya mimi ni push kazi yangu na kuendelea kuwa mkubwa. Kwa hiyo hata kama changamoto zipo, lakini usizichukulie sana personal kwamba okay inanikatisha tamaa, ikuumize kichwa, hapana. Changamoto ifanye kuwa fursa ya kupata kitu chingine na kufanya uweze kuwa mkubwa zaidi. Changamoto zipo, hazikwepeki. Kila sehemu kuna changamoto, ila changamoto unatakiwa uishi nazo na uweze kukabiliana nazo. Yeah.
Okay, umesema wewe ni stylish. Labda ulishawahi kumvalisha msanii gani mkubwa ambaye kidogo akakufungulia njia kwamba ufike mahala fulani?
Mimi sio mtu wa kusema sana watu niliowavalisha, lakini wapo wengi tu ambao tumewavalisha, nimewavalisha, wanachukua nguo kutoka kwangu. Japo wengi wanakupo hawa appreciate, unajua mpaka mtu ana appreciate kitu ambacho umekifanya. Mwingine anakuwa ana appreciate kweli, dogo safi sana, lakini kwenda public kwa sababu anajua yeye atajishusha. Lakini nishafanya vitu vingi kwa wasanii wengi wakubwa, washachukua kazi kwangu. Hivyo kwa mimi ninachoamini ni kusupport, hata kama yeye hajanitaja au mimi sijamtaja, itabaki kuwa hivyo tu, nimemsupport na anajulikana. Na yeye anajua, hata akinisikia akiniona anajua kabisa okay, no amenisaidia na amefanya kitu fulani.
Nimepita pale kwenye peji yako nimeona kitu kama Diamond Platnumz, pia umemtengenezea picha mbao ya mlikuwa wote. Nimeona pia picha ya Harmonize, so it's like mliwahi kufanya kazi na Diamond na Harmonize, si ndio?
Yeah, moja kati ya target zangu ama dream yangu ni kuwa kufanya tangazo na msanii mkubwa, na kweli katika mwaka mmoja au katika miezi ambayo ya karibu karibu nimefanya na wasanii wote wakubwa. Nimefanya na Diamond tangazo, na ile picha ni kama tunzo kwangu, kwa sababu tulikuwa watu wengi sana ambao tumechaguliwa katika kufanya tangazo, zaidi ya watu wa 200, lakini kwa mimi nimefanya. Kwa kitu ambacho kikubwa sana kwangu. Na Harmonize pia hivyo hivyo. Situation ambayo imetokea nimeenda kufanya kazi, lakini utofauti wangu ndio unipelekea mimi niwe karibu na kufanya kazi pia na Harmonize. Kwa utofauti, bidii inakufanya mpaka vitu kama hivyo vitokee. Kwa hiyo kutokana na kufanya kazi na Diamond au kufanya kazi na Harmonize na wasanii wengine pia wakubwa wakubwa, ni dream ambayo tayari imeshakuwa katika kichwa changu na vitu vingi tayari vimetokea kutokana na dream yangu. Kwa namshukuru Mungu, vitu ambavyo naviwaza na vitu navipangilia vinakuwa hivyo hivyo.
Okay bwana Nuh, kuna stories zinazoendelea juu ya mambo ya fashion. Nina marafiki zangu pia wanaofanya mambo ya modeling, wengine ni madesigner, na wanasema kwamba mambo ya modeling kwa watoto wa kiume kidogo huwa yanapeleka katika njia fulani hivi. Tuko na wewe leo na ni moja kati ya watu ambao mnafanya vitu hivyo vizuri kabisa na naweza nikasema umeimprove tayari. Hebu to be honest, ni kweli ina njia mbovu mbovu? Nadhani unanielewa.
So sasa tu mimi nadhani tangu enzi hizo za mababu zetu hayo mambo yapo. Lakini kinachopelekea mtu paka unatoka katika uhalisia wako kwenda kule ni tamaa. Sawa. Utavokuwa na tamaa lazima ikutoe katika njia ile sahihi ikupeleke sehemu nyingine. Mimi naamini katika riziki, kwa sababu ukimfuata mtu akataka utoke katika uhalisia wako afu uende sehemu nyingine na wewe ukakubali kutokana tu labda unataka kufika sehemu fulani, hizo tunaziita tamaa. So mimi na riziki, kama nikifika sehemu nikiambia bwana okay unatakiwa ufanye hiki, mimi siwezi kukubali, najua kabisa riziki yangu hapo haipo na riziki yangu itafikia. Na ndio maana mpaka nimefikia hapa sijai kufanya kitu tofauti na mwenyewe matakwa yangu. Kwa hiyo tamaa, vijana wengi wanatoka katika uhalisia wao na kwenda upande mwingine kwa sababu ni tamaa na zinawaponza tamaa, ndio maana wanafikia huko. Lakini modeling kama nimesema mwanzo, ukijiwekea mikakati yako sahihi, basi kila kitu chako kitaenda sawa. Kama ukiwa na tamaa na kufika level fulani ambayo bado haijapangwa wewe kufika, unataka kuruka stage ile, lazima utafikia, utaangukia pua na utafikia sehemu mbaya. Lakini hayo mambo yapo, kama ukiyazingatia yatakuharibia kweli future yako. Lakini kama uyazingatii na umejiwekea misimamo yako, utaendelea kuwa hivyo hivyo na kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa nini wakaka wengi wa modeling wanajiweka vile jamani, vaa au ndo fashion na wataka wavae hivyo? No. Kuvaa kidada, sketi tunaona.
Wengi wanaiga, unajua wengi wanaiga sana, kwa sababu wanaiga, tuseme wanaiga watu wa Europe, sawa. Wale tayari kuna vitu vingi wameshafanya, wanatamani kufanya vitu vingi nje ya boksi.
Sawa. Kwa kama sisi, mtu kama mimi siwezi kuja kuvaa sijui nini, yani nikaonekana kama mtoto wa kike, hapana. Kwa sababu unaweza ukavaa kodi zako fulani na ukaonekana uko perfect kuliko mtu yoyote yule. Nguo zipo. Kwa tamaa ya kuwa mfano mimi nitamani kuwa kama mtoto wa kike. Sawa, okay, nikivaa sketi hivi na hivi naonekana mtoto wa kike. Zile ndo tamaa, nataka kuwa nje ya box zaidi ya wewe ulivyo. Kwa hiyo hizo zote tunaweka katika tamaa. Ya, unaweza ukavaa tu fashion yako kawaida na ukaonekana uko poa tu. Yeah.
Okay, ni nini kilikuinspire mpaka ukaingia kwenye muziki?
Music. Mimi 90% ya watu wangu wa karibu ni watu wa sanaa, ya music, wa modeling, madirector. Kwa hata mwanzo nilivyokuwa naanza, kwa sababu nimeanza modeling nilikuwa nipo chuo, nasoma chuo, nikafanya modeling. Sasa nilivyokuwa naonekana vile, okay, una kitu na kitu, nakutana tena watu wa music wananiambia bwana unaweza kuimba. Kwa hiyo na mimi nikaingia kwenye music, nika switch, nikajiona okay, naweza kufanya music na naweza kufanya modeling na vitu vyote ambavyo naweza kuvifanya nikavifanya. Kwa
Na kwa sasa hivi una focus kwenye muziki ukiamini kwamba utatoboa kwenye muziki?
si focus peke yake kwenye music, na focus kwenye sanaa kwa ujumla. Naamini katika sanaa vitu hivyo ambavyo navifocus navyo, kipo kimoja kitafanya mimi nitoboe. Ya, na maana siwezi kuacha music, siwezi kuacha modeling, siwezi kuacha runway, styles zote nafanya kwa sababu kitu kimoja kitanitoa na inaweza kaviinua vitu vyangu vyote ambavyo vimebaki. Kwa hiyo ndio maana napambania vitu vyangu vyote ambavyo navifanya.
Okay. Mambo ya modeling hayajawahi kukusumbua kwenye mahusiano, mambo ya video vixen, watoto wa kike tena wivu, umemshikilia sana sijui nini hivyo yani.
Ya, mengi nishakuachana na mahusiano yangu kutokana na mambo hayo au pia ya video nini, nishakuachana naye kwa sababu, na ndio maana unatakiwa unapofanya vitu upate mtu ambaye anakuamini, upate mtu ambaye mtaendana na tabia zako na pia support kitu unachokifanya. Kwa mtu ambaye na mimi siwezi kuchukia kwa sababu gani tumeachana na mtu wangu. Nimeachana naye kwa sababu si mtu sahihi na hawezi kunisupport kitu ninachokifanya, kwa sababu ili uwe mtu wangu lazima usupport kitu mimi ninachokifanya twende sawa. Kwa hata sasa hivi nikipata mtu ambaye naendana naye sasa, okay, unajua ninachokifanya sanaa, aniamini, kwa niende kushoot, anajua kabisa okay, mtu wangu anaenda kushoot, lakini aende kufanya vitu vingine. Yeah. Kwa maana nyingine tunakutana na vikwazo vingi, kwa sababu unapoenda pia kushoot unakutana na warembo, sometimes wamemzidi hata mtu wako. Yeah, lakini kinachotakiwa ni wewe uvumilivu na uaminifu baina wewe na mtu wako, kwa sababu yeye amekuamini na yupo nyumbani kukusubiri wewe.
Umejiandaaje kisaikolojia? Sasa hivi wasanii mnaongoza kwa kupitia matatizo ya afya ya akili. Naona watu wanataka kujiua, mwingine anasema siko sawa, jamani dunia imenishinda, malalamiko mengi. Upo kwenye tasnia tayari na umeshajipanga kupambana na hizo changamoto zinazowafanya waende huko, kwa sababu physically sisi tunawaona mpo good tu, mnaendelea na maisha yenu na mnang'aa, mnapendeza and we believe mko happy all the time.
Yote kupretend, unajua unavyo pretend vitu alafu mwisho wa siku unakosa kile kitu ambacho kilikuwa kinakufanya upretend. Lazima tu akili yako iwe ipinduke, kwa sababu utasema sasa hivi nilikuwa naendesha gari la mtu, labda nilikuwa na hela kidogo na kodi gari, alafu hela zile zimeshapungua za kukodi gari, huwezi sasa kukodi gari kutokana na kipato chako kimeshuka. Kwa lazima akili yako ifyatuke. So mimi ninacho maintain kwamba kitu ambacho ninacho basi nitabaki hicho hicho cha kwangu. Siwezi kupretend niwe nionyeshe nina gari kubwa alafu maisha yangu kumbe ya daladala. So nitabaki hapo hapo kuna maisha yangu halisi, siwezi kukimbilia nje. Ingali siwezi kukifikia au siwezi kumaintain siku zote cha maisha yangu. Kwa watu wengi wanafeli au akili zao zinakupa hivyo kutokana na wanavyo pretend maisha kwamba leo naendesha gari hili, naendesha gari hili, lakini sio ya kwako. Na tunaona wasanii wengi sana wana pretend, na ndio wengi wao maisha yao yanakupa yanaisha kwa njia hiyo.
Okay, by the way umependeza, umejivalisha mwenyewe, si ndio?
Ya, nimejifanyisha mwenyewe. Pia tuna duka letu inaitwa Utopia Store kwa Magomeni. Ya, karibuni sana. Ya, so kodi zote zinapatikana Utopia.
Sasa huu mkoba ndo fashion.
Ya, fashion.
Wenyewe watu wa fashion huwa mna majina yenu. Utasikia yeye nimevaa sijui nini, nimevaa nini. Huu mkoba fashion tunaita.
Hiyo old school, hii inaitwa old school, nimeona kama kiatu, kama nipo shule, nimeupiga kikoti fulani hivi. Ya, nimepiga mkoba wangu wa manyoya.
Yeah, hivyo.
Big up. Tumalize, niimbie kidogo. Watu wanataka kuona kipaji chako sasa, kwa sababu umesema unaingia kwenye tasnia ya muziki, umejiengage huko sasa, kwa nataka tuone kipaji kidogo.
Kama ningepata wangu mpenzi, ningeenjoy, ningetunza penzi. Kama ningepata furaha ya moyo, tungeenjoy, tungecheza loyo. Tena sio shwari muda huu, kila lempata na nitosa. Nikaloge wapi mwaka huu, ama niombewe na Mwamposa. Tena sio shwari, kila lempata, nikaloge wapi ama niombewe, mana za mapenzi sitambui, au mapenzi mi sijui, wananiumiza mabedui kwa kuwa nawapenda. Mapenzi labda baadaye, tapenda tena baadaye, kwa sasa hivi bora nikae nikitulia tulia. Mapenzi labda baadaye, tapenda tena baadaye, kwa sasa hivi bora nikae. Nimeshachoka kumia, ona nalia kana menya vitungu, moyo naumia kwa wenzangu sikukuu. Kwa nini mimi tu najaribu mapenzi, labda siawezi nakosea, ila sio kweli ni si mapenzi ananionea. Tena socially kila nipata nikaloge wapi ama niombewe, mana laza mapenzi sitambui, au mapenzi mie siyajui, wananiumiza mabedui kwa kuwa nawapenda.
Eyo, by the way, unaimba vizuri sana, hongera.
Asante sana sana.
Umeshapata faida yoyote ya muziki until now?
Ya sana nimepata.
Kama
Ya, naingiza pesa kutumia muziki yangu kwa sababu na channel zangu za YouTube ambazo zinaniingizia hela, platform zangu zinaniingizia hela. Pia napata mialiko sehemu mbalimbali, siendi mialiko bure kutokana na kazi yangu ninayofanya. Labda mtu anakualika nataka kwenye birthday yangu, naenda. Kutokana na muonekano wangu najiwekea, napata madili mbalimbali, kutokana na tabia yangu napata kazi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nashukuru. Yeah.
Okay, no, thank you mtazamaji wa Galaxi Media. I think umeona tumepiga story nyingi sana na stylish model, msanii, mwimbaji, singer, naweza nikamuita actor. Hapa tu ambacho hajatuonyesha ni the way anaweza kuigiza, au unaweza ukatuonyesha?
Kuigiza ujue, kuigiza ni real life eh. Hata hapo tulikuwa tunaongea, tunafanya kila kitu. Yeah, tulikuwa tunaigiza.
Anyway, call me Jojo TZ, tukutane baadaye, tutakomentisha zaidi.